Timamu, unambebaje mtu pasipo ridhaa yake? Umechanganyikiwa eh?
Kwa sababu nilikuwa nakusaidia kukuvusha hapo.
Nimekwambia nahitaji msaada au umevuta bangi ndio zinakuchanganya?
Ah, basi sawa dadangu. Ah, nenda nenda. Ah, nenda.
Watu wengine kama wachawi.
Aziza, mimi wakati mwanzo tunanipa ushauri kuhusu hiki ambacho nataka nini nikakifanye, nilikuambia ugumu wake uko wapi. Mama yangu mimi namfahamu vizuri. Akiamua jambo lake, ameamua jambo lake, na ndicho kilichoenda kutokea. Yaani inamaanisha kuwa mama amekataa. Mimi simuelewi yani sielewi. Kwa yule binti alichomkosea yeye kikubwa ni kipi?
Kevin unafika mbali, umuelewi vipi? Ni mzazi. Yaani cha msingi hapa Kevin naomba mimi. Yaani
Aziza, sikiliza, ni mzazi ndio, lakini kuna vitu vingine wazazi wanatukosea sana. Wanatukosea. Mimi kauli ya kuniambia mzazi akosei, mimi naona haina mashiko kwa mama yangu mimi. Ana mamlaka gani ya kunipangia nani wa kuoa nani wa kutokuwa naye? Haya basi, umenipangia mimi mwanao. Kwa nini sasa yale makosa yangu mimi unayahamishia kwenda kuhukumu watu wengine ambao wana hatia?
Kevin yule ni mzazi. Amezaliwa wa kwanza kuona jua kabla kuwewe. Na anachokiongea anakijua, yaani wanaonaga wazazi. Huwezi jua. Basi na mimi niko upande wako. Sijui ukasema na mimi pia nimekukataa. Plani yetu ya kwanza imefeli. Kevin ya pili, unapaswa umtumie Tina.
Tina? Aziza, unaongea nini kuhusu Tina? Unamfahamu Tina vizuri? Tina ni mwanamke mshenzi yule. Yaani katika wanawake wajinga mabogazi yule namba moja. Naweza kumtimia nini ba?
Nafahamu Kevin, nafahamu.
Huo ndo unachokijua kuhusu Tina.
Nafahamu.
Aziza, tupange mpango mwingine kuhusu Tina, achana naye.
Nisikilize basi, si umefuata kwangu ushauri au moja tugombane? Nisikilize mimi.
Nishauri basi.
Aya. Mtumie Tina. Kwa sababu mamako anamsikiliza sana Tina. Mtumie Tina kumrudisha yule dada nyumbani. Yaani Tina akiongea kila kitu kwa mama kinakaa sawa. Ila atahitaji malipo.
Ni malipo yapi hayo atakayohitaji?
Atataka kumtimizia jambo lake.
Unamaanisha nini?
Na maanisha Tina si anakutaka. Kubali kuwa naye ili yule dada arudi nyumbani kwenu.
Hamna maji karibu hapo, nipe ninywe kwanza.
Kevi, kitu kidogo hivi kinakufanya mpaka utafute maji. Wewe kukubali kuwa na Tina ili uweze kumweka yule mtoto kwenye mikono salama ni shida.
Nipe maji ninywe, nipe maji ninywe. Nipe maji ninywe kwanza.
Sawa.
Mwanangu Loveness.
Mama.
Jamani, hey.
Shikamoo.
Maraba mwanangu za siku.
Nzuri mama, shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo.
Jamani, tangu kwenye msiba wa baba yako ndo kwanza tunaonana leo. Vipi maisha lakini?
Yaani wewe acha tu mama yangu. Yaani baada ya msiba kuisha, nyumba yetu iliuzwa kutokana na madeni tuliokuwa tunadaiwa, tulishindwa kulipa. Na tuliweka dhamana ya nyumba. Na baada ya kuuzwa kwa nyumba, haikupita hata muda mrefu, mamangu naye akaondoka. Mpaka leo hata sijui ni wapi alipo.
We maskini jamani, pole sana mwanangu.
Asante mama, nimeshapoa.
Vipi shule?
Niliishia form 2 ile ile mama, sikuweza kuendelea. Na nikaamua kwenda kuishi kwa rafiki yangu Amina, ndio naishi naye mpaka sasa hivi.
Wewe.
Kwa hiyo una biashara gani sasa?
Biashara ndogo ndogo tu, nauza chipsi.
Oh, umefungua kibanda cha chipsi.
Hapana, sio kwa ukubwa huo. Chipsi tu za mtaani za 500 500, 200 200.
We, jamani mwanangu, pole sana. Pole mwanangu. Basi sawa mwanangu, sikia nikwambie, naomba, ninachokuomba. Naomba nitafute uje nyumbani tuonane tuongee, sawa?
Sawa mama, ni wapi unaishi?
Ah, unapajua pale kwa mzee Awazi pale?
Eh, napafahamu.
Unapajua eh?
Mm.
Sasa ukija pale, wewe ulizia tu mama Chamno hapa anaishi wapi, utaletwa mpaka nyumbani.
Eh. Sawa mama, basi nitakuja.
Njoo mwanangu, usipoteze muda, sawa?
Sawa mamangu.
Haya mwanangu, nakutakia siku njema.
Aya.
Nisalimie na rafiki yako.
Aya mama.
Haya, asante.
Kevi, usikubali kabisa kuingia kwenye huo mpango. Kaa ukijua huo ni mtego. Tena mtego mkubwa sana. Kwa sababu wewe ukikubali kumuomba Tina akusaidie kumrudisha Loveness nyumbani, Tina naye atataka uwe kwenye mahusiano. Je, wewe uko tayari?
Hata Aziza wakati ananielezea kuhusu mpango aliniambia kitu kama hicho. Lakini mimi naona ni bora tu kulipa gharama ili mradi jambo langu mimi liweze kukamilika.
Ndugu yangu, unaweza ukalipa na hiyo gharama, lakini jambo lako lisikamilike. Wanawake wana akili sana kaka. Ni wajanja sana wanawake kaka. Ndio maana hata vitabu vya Mungu vinasema tuishi nao kwa akili. Unafikiri una maana gani?
Sasa James, wewe unafikiri ni mbinu gani hapo mimi naweza nikaitumia?
Hapo ni kuachana naye tu. Achana naye kwa sababu huyu mwanamke atakusababishia matatizo makubwa ambayo huyawezi kuyatatua. Yaani atakuharibia mfumo mzima wa maisha yako. Achana naye. Kwa sababu kama kila unachotaka kumfanyia hataki. Umemwambia umfungulie biashara hataki. Umpangishie chumba hataki. Sasa anataka nini? Kama hataki roho yako, anataka nini kingine?
James, ujue kila binadamu anakuwa na aina ya makuzi ambayo amekulia. Malezi ambayo amelelewa Loveness tofauti na wanawake wengine. Ndio maana kwake inakuwa ni ngumu kukubali mimi kumpangishia nini, anaogopa. Sio wanawake wote wanaopenda kula hela za wanaume kaka.
Sasa ndugu yangu, nisikilize mimi. Huyo kama anaogopa, mwache endelee kuogopa. Ikimfunza dunia, atakutafuta mwenyewe. Huyo bado hajakaa kwenye mstari, hajakaa sawa.
Lakini James, hivi kwa nini mimi kila ninapoleta hoja ya kumhusu Loveness kwako, yaani unakuwa unang'ang'aniza tu eti nimtelekeze? Kwa nini?
Ungejaribu hata siku moja kumtelekeza, afu ungeona matokeo. Ndio ungekuja kunishukuru. Yaani utanishukuru. Kaka, utanishukuru. Wanawake mimi nawajua hawa. Utanishukuru mara 10. Unaweza kumpangisha hicho chumba, siku ukaenda ukakuta kuna mwanaume anaishi naye hapo. Sasa hapo ndio utakuja kunishukuru mimi.
We. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri.
Amina.
Halo?
Hey.
Kevi,
Naam.
ingia WhatsApp, kuna kitu nimekutumia hapo sasa hivi.
Kitu gani?
Wewe ingia WhatsApp hapo utaona kitu gani ninachokutumia.
Amina, mimi niko njiani naenda kazini.
Kevi, ingia mara moja. Kwani unatumia muda gani kuingia hapo WhatsApp? Wewe ingia angalia, alafu utaniambia kitu gani umeona.
Ah, sawa.
Sawa.
Loveness. Jamani, si Loveness huyu. Amina.
Eh.
Huyu si Loveness huyu, yupo na nani huyo?
Kelvin, kwani mimi si nilikwambia kwamba Loveness ni mwanaume wake? Sasa huyo ndo mwanaume wake na Loveness.
Lakini wewe una uhakika? Una uhakika?
Sasa Kevin, mimi nitaongea kitu ambacho sina uhakika nacho? Nikikwambia kitu ujue mimi nina uhakika nacho. Huyo ni mwanaume wake na Loveness.
Haya Amina, haya hamna shida.
Sawa.
Sasa inawezekanaje? Maana kumbe maneno ya Amina ni ya ukweli. Ngoja tu. Nichanganye mimi hivi huyu.
Eh bwana kaka, sitaki kuamini. Unaona ulivyokuwa unamsifia huyu binti? Umeamini sasa? Mungu wangu. Mimi nilikwambia kaka, nilikwambia. Hawa watoto wa Uswahilini hawa noma. Ona sasa. Mambo zalishaji haya. Ah, ndio ungekuwa umeweka ndani hapa sasa hivi familia yako ishapata aibu. Mambo gani haya?
James, inawezekanaje Loveness kufanya haya anayofanya?
Nilikwambia hata ile juzi kwamba dunia inavyozunguka na maisha yanabadilika. Kwa hiyo huyu binti tayari kabadilika. Watu wanabadilika kaka. Eh?
Sasa kwa nini hakuniambia mapema? Eh? Ni afadhali angesema kama ana mtu wake tayari yupo ambaye anaweza kumsaidia na kumpambania. Mimi nikakaa pembeni.
Kevin, mbona naona kama umekasirika hivi tukio la huyu binti kubebwa? Na ulisema kabisa huyu binti huna mahusiano naye, lakini nakuona kabisa hapo rafiki yangu, yani kama kawivu tayari kimesha kuingia.
Mimi sinaga wivu kwenye mambo ya kijinga kama haya bana.
Sasa kwa nini unalalamika hivyo?
Mimi kinachonifanya nilalamike ni bora angeniambia ukweli. Sasa hemu ashumu kwa mfano. Mimi ninavyoendaga vile nampelekea vijizawadi vyangu, naenda kumsalimia, kumuona. Kama huyo bwana yake angetokea, angenidhuru mimi.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia toka awali, achana na huyu binti. Atakuja kuletea matatizo, matatizo yenyewe ndio kama haya sasa. Unafika pale na vizawadi vyako, unakutana na bwana jamaa yake, unapigwa wewe, haki ya Mungu. Hey. Na ulivyo hivyo ukipigwa sijui utakuwaje. Nakwambia tena.
James, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nataka tujue ukweli kuhusu huyu jamaa na Loveness.
Sasa ni ukweli gani unaotaka kujua hapo? Tayari picha inadhihirisha wazi kwamba huyu na huyu ni wapenzi.
Lakini yeye hajasema Loveness.
Ushahidi huo hapo unaonekana.
Sasa huwezi kumjaji mtu tu kwa kuangalia picha lakini.
Kaka, umemkamata mwizi tayari ana kidhibiti mkononi. Bado unasema tena uchunguzi uendelee? Uchunguzi gani sasa hapo? Hapo ni kufanya tu action. Mcrash huyo binti, achana naye, fanya mambo yako mengine. Basi. Maisha mengine yaendelee. Usiwaze, fanya action. Yaani ndio nilikwambia mimi, fanya hivyo hivyo. Hamna cha kuwaza tena hapo.
Mama, kwanza kabisa nitangulize samahani katika mazungumzo yetu ya sasa hivi kama nitakukwaza. Lakini mama, nilikuwa naomba urudishe moyo wako nyuma, msamehe Loveness arudi kazini.
Yule binti alikuwa anafanya kazi zake vizuri mama. Basi sawa, usifanye kwa ajili ya Loveness. Fanya hata kwa ajili ya Kelvin. Unamwona anavyoteseka sasa hivi? Mimi najua ni mama na una huruma. Unamhurumia Kelvin, si ndio?
Kendi, mwanangu, unataka niongeje upate kunielewa? Nizungumzeje mamangu? Kwa hiyo kama Loveness atakufa, kwa hiyo na Kevin naye anakufa? Eh? Hawezi kuishi bila Loveness. Nataka nimuone akate roho hapo. Nataka nimuone afe. Tena naomba hii mada usizungumze tena. Iwe ni mwanzo na mwisho. Sitaki tena. Usinitibue. Wewe unampenda Kelvin kuliko mimi nilomzaa, niliyemweka miezi 9 hapa tumboni. Ninayoyafanya hani kwa ajili ya mtoto wangu na maisha yake ya kesho. Siwezi kumdumbukiza mtoto wangu kwenye shimo hata siku moja. Naomba uishie hapa mtoto wangu. Sitaki tena neno Loveness kwenye familia yangu. Sitaki tena kusikia. Sitaki.
Mama, na ndio maana nilitanguliza samahani. Nilijua tu haya yatatokea. Lakini mama, wewe sijua ile kazi ilikuwa inamsaidia yule binti kiasi gani. Msamee arudi kazini ili kakaangu nimuone awe na amani. Sasa hivi amebadilika Kevin, hata kula yenyewe hali.
Hana njaa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuishi bila kula. Sidhani. Kashiba.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila kaa na Kelvin uzungumze naye. Ajue faida ya hicho unachotaka kumfanyia ili kusudi amani irudi nyumbani kwetu mama.
Hapo sasa mwanangu ndo umenifurahisha. Unazunguka kona nyingi. Kumbe mwanangu una maneno mazuri ya busara kama hayo. Nitakaa naye na amani itatawala. Ataishi kama hajai kumjua Loveness. Sio unasema nimrudishe Loveness. Ina maana mwanangu, bila Loveness humo ndani familia yetu haiwezi kuwa na amani. Kabla ya hajawahi kuishi humo ndani Loveness, tulikuwa tuishi kwa amani?
Tulikuwa tuna amani.
Atamsahau tu na maisha yataendelea. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Takaa na kakako.
Umeniwashia moto.
Ndio ukome. Najifanya mtiifu na siku hizi mwanangu umenifurahisha.
Nini tena?
Si hivi?
Ni kwa sababu tu nimefua nguo zangu zote.
We, nataka uendeleze hivi hivi. Lakini vile vinjunga huku mwanangu unanitiaga aibu. Lakini toka nimekusema sasa hivi msichana mzuri kama yeye hakuna.
Sawa, ila mimi usianze kunitafutia mkwe. Mimi bado mdogo.
Utulie. Kitulia anakuja wenyewe humu ndani. Nafikiri kuna mtu anatafutwa barabarani.
Sawa.
Kalete juisi mimi ninywe.
Basi mwanangu, katika wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa Morogoro. Sasa katika tembea tembea yangu ile nafika pale mjini pale Kihonda. Pap, macho kwa macho na mama yako.
Umemwona mama?
Ndio.
Mamangu.
Nakwambia mama nimemuona mama yako. Tukapiga story hapo, tukapiga story katika kumdadisi. Nikamuuliza, "Aya mwenzangu unakaa wapi?" Akanielekeza elekeza. Basi katika kumdadisi nikamuuliza, "Aya vipi Loveness uko naye?" Akaniambia, "Ah, Loveness mimi nilimwacha da, lakini nimemwacha kule anafanya biashara, lakini tunawasiliana naye." Nikamwambia mnawasiliana na Loveness? Sasa mwanangu mimi nashangaa ulivyosema kwamba eti mimi nimepotezana na mama. Ndio hapo nikashangaa. Lakini mama yako amesema mnawasiliana naye na vile vile yani wewe mnaongea kwenye simu kila siku.
Haki ya Mungu, tangia msiba wa baba utokee na kuuzwa kwa nyumba yetu, mama alivyoondoka sijawahi kumtia machoni wala kusikia hata sauti yake.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu mama, sikuongopei.
Unataka kuniambia mamako amenidanganya mimi?
Na sijui kwa nini amekuambia hivyo. Yaani taarifa za mama ndio kwanza nazipata kwako wewe sasa hivi.
Hey.
Jamani, mama Loveness ana nini? Mimi nashindwa kuelewa.
Mama, mimi ninachokiona, bora nifunge safari niende huko Morogoro nikamtafute mwenyewe aniambie kwa nini anifanyia hiki alichokifanya.
Hey, mwanangu usiende. Ninachokuambia mimi sijajua yeye mwenyewe ana maana gani. Wewe hapa cha msingi tu, wewe fanya biashara zako. Si umenielewa? Fanya biashara zako, jitafute, fanya hivi huku tukiwa tunachunguza. Alafu baadaye utaenda kumtafuta. Lakini swala la kusema eti ukurupuke uende, utaenda kumtafutia wapi? Eh? Wewe tulia tu mwanangu, fanya biashara taratibu tu, utamuona mamako. Kwa sababu mimi nimekutana naye, kwa vote vile utakuja kumuona siku.
Hivi mama, kwa nini anifanyia hivi? Kwani nimekukosea nini jamani? Si bora basi hata angeniaga mwanangu, mimi naenda kutafuta maisha, nitarudi. Mimi sitaki pesa kutoka kwake, wala watatu tuna mawasiliano, niwe namsikia tu nafarijika na mimi na mama.
Loveness mwanangu, wewe hata usiende kumtafuta. Ninachokuomba, wewe tafuta pesa. Sijui umenielewa? Tafuta pesa kwa sababu ukiwa na pesa, ukienda kumtafuta, ukienda kule, kama kuna tatizo lolote ambalo linajitokeza, basi una uwezo wa kusolve tatizo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mwanangu, wewe tafuta pesa, usiende. Mimi nakushauri hivyo, usiende kwanza.
Aya, sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini pia nakushukuru sana. Maana bila yeye singejua chochote mpaka sasa hivi.
Lakini pia mwanangu, hapa ni nyumbani kwenu. Huko unakokaa, kama ukiona kuna tatizo lolote lile, na kuomba uje muda wowote, siku yoyote, wala usiogope. Na kama una shida yoyote ile, naomba uje uniambie, sawa?
Sawa mama yangu, nimekuelewa, lakini pia nashukuru sana, maana bila wewe nisingejua chochote kuhusu mama yangu. Sikujua labda huenda amekufa au yupo hai, lakini kupitia wewe nimeujua ukweli. Nashukuru sana.
Sawa mwanangu, mimi ni mama yako, nina wajibu wa kufanya hivyo.
Haya mama, mi naomba nikuache niwahi nikafungue biashara.
Haya sawa. Zingatia nilichokuambia.
Baki. Haya, baki salama.
Haya.
Yaani kazi yako umeifanya. James, yaani sijawahi kutegemea kwamba una idea nzuri kama hiyo.
Nishakwambia mimi ni master plan. Tulia nikuonyeshe mchezo unachezwaje. Eh?
Kwa hiyo Kelvin yeye amesemaje alipofika kwako?
Kafika na lialia tu hapa, eh? Kanaonyesha picha. Roho imemuuma vibaya mno. Yaani moja kwa moja kajua kabisa kwamba yule ni bwana wa Loveness.
Yaani hiko ndio nilichokuwa nakitaka. Yaani umejua kucheza kama Pele vile.
Amina, nilishakwambia. Umenipa kazi, wacha nifanye kazi. Na wewe kazi yangu hakikisha unaifanya kwa upande wako vizuri.
James. Kwa hiyo nataka uniambie siifanyagi vizuri, si ndio?
Ah, hamna bwana, namaanisha unavyovifanya usivipunguze.
Kuhusu hilo ondoa shaka James. Na leo nahitaji uje nyumbani. Tulale mpaka asubuhi.
Ah, Amina, kwa nini leo tusilale hapa nyumbani? Mbona pako free tu?
James, nilishakwambia Kelvin wewe ni rafiki yako na hapa anakuja muda wote ule. Nyumbani kwangu ndo panakuwa salama kuliko hapa kwa sababu kwangu mimi hawezi kuja mpaka nipigie simu.
Ah, sawa, mimi nitakuja. Hakuna shida. Kuku wako mwenyewe bwana. Haina haja ya manati.
Sawa. Basi sawa, acha mimi niondoke.
Mimi leo sikusindikizi bwana. Wewe nenda.
Haya bwana.
Haya sawa.
Why?
Usijali, mapema tu. Yaani sijawahi kupata demu mkali kama huyu. Hii kwangu ni kama fursa. Na akijichanganya tu namtia mimba.
Sasa unakasirikia nini? Mbona vitu vidogo sana?
Wewe sasa unasemaje vitu vidogo hivi? Watu wanabebana hadharani, wanapigana mapicha, ina maana gani hiyo? Ina maana gani? Kama yeye ana mwanaume wake tayari, ni majukumu yake mwanaume kumsaidia mwanamke wake. Mimi tena hapo nahusikaje? Si mimi siwezi kutoa msaada wote. Mtu tayari ana mwanaume wake bwana.
Unasema vitu vidogo, vitu vidogo si ni ujinga huo?
Wewe Kevi wewe. Si mbona mwanamke huna mahusiano naye? Eh? Asa wivu umetoka wapi?
Mimi niona hivi kwenye mambo ya kijinga kama hayo. Na yeye Aziza ongeaga vitu vingine vyenye point. Mimi naweza kuwa na wivu. Vitu vya kipuzi hivyo na wivu.
Kwa hivi mjinga. Unajua Kevi mimi mtu mzima, acha kuniona mimi mtoto.
Mimi sioni wivu bana, usinisingizie mambo mengine. Naacha kujichekesha nini? Mimi sina wivu bana.
Okay, sawa. Uwe na wivu sio na wivu. Njoo tuende kwenye point. Kevin, hivi si unaambia kwamba yule Amina anakutaka? Sasa una uhakika gani kama hizo picha ni za ukweli au uongo? Au wamefanya tu mbinu mbinu njama?
Inaweza ikawa kuna mpango hapo eti.
Maskini.
Kama Aziza hutaki kuzungumza na mimi niambie niondoke.
Hapana, yani tunajijua si wanawake tulivyo. Kwa mfano mimi nikitaka jambo langu mpaka lifeli ni uongo. Lazima mambo yawe mengi. Wameshajua udhaifu wako uko wapi. Japokuwa unanificha.
Lakini inawezekanaje ikawa ni uongo na wakati naona watu kwenye picha kabisa wanabebana?
Mambo mengi. Kevin, mbona kama unakaa kama hujasoma jamani? Sasa cha msingi ufanye hivi. Mimi cha kukushauri hapa, mfuate Loveness. Muulize atakwambia ukweli. Mambo mengi, muda mchache. Wewe nenda, yani so eti kwamba unaanza kupanic, yani kama mimi tu unaongea na mimi hivi. Ukifika nyumbani utaongea na watu vizuri kweli? Punguza jazba.
Basi tena kumuuliza yeye mwenyewe. Kwa naweza nikapata majibu sahihi hapo eti.
Anaongea yule sio bubu. Muulize atakujibu.
Lakini atanifikiriaje nianze kumuuliza maswala kama hayo eh?
Kivu nampenda.
Aziza. Ah. Kwani kuna ubaya mimi nikimsaidia mtu? Namsaidia kama mtu mwingine, naweza nikamsaidia mtu yoyote.
Ila kumsaidia. Saidia basi na mimi ndugu yako.
Mimi naenda bana, wewe umeshaanza masiala yako.
Basi usisahau ulichokuagiza.
Sawa. Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
We. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu wanataka niteseke.